Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Tafadhali ninakuomba kama unanipata kwa mara ya kwanza, piga subscription alafu sambaza hizi kanda kuelekea kwa vikundi viwili vitatu, ili taarifa zetu ziweze kuwafikia watu wengi. Serikali ya Samia Suluhu Hassan imeweza kuogopa shughuli ya tarehe 9 Disemba mwaka 2025, yaani siku ya maandamano, ikiwa imesalia siku 6 peke yake, yaani wiki ijayo siku ya Jumanne. Na vijana pamoja na Watanzania wamesema kwamba maandamano haya ya siku ya Jumanne Disemba yatakuwa yasiyokuwa na kikomo, yaani hayataisha. Sasa hii serikali imeweza kuogopa kupitia kwa jeshi la polisi Tanzania limeweza kuonekana kwamba linakataa maandamano hayo kutofanyika siku ya Jumanne tarehe 9 Disemba. Na Watanzania wamesema kwamba wataenda kuandamana kutafuta haki ya wale wote ambao waliweza kuuawa, wataenda kuandamana kukataa utawala batili ambao upo mamlakani. Sasa wacha tuchanganue taarifa ambazo zimetolewa na jeshi la polisi Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi, Afisi ya Mkuu wa Jeshi la Polisi, Makao Makuu ya Polisi, Mitaa ya Posta. Taarifa kwa umma, wakaandika kwamba Jeshi la Polisi la Tanzania linaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kulinda maisha ya watu na mali zao, sambamba na kuhakikisha hali ya amani, utulivu, usalama unaendelea kuimarika. Pia limeendelea kuzuia uhalifu sambamba na kuwakamata wale wanaofanya makosa mbalimbali yakiwemo makosa ya kimtandao kama yale ya wanaoendesha makundi mbalimbali katika mitandao ya kijamii ya kuhamasisha uhalifu na kuwachukulia hatua kama sheria za nchi zinavyoelekeza. Lakini kipindi ambapo jeshi la polisi, naomba niweze kulinyoshea kidole jeshi la polisi kidogo. Kipindi ambapo jeshi la polisi Tanzania wanaposema kwamba wanafuatilia wale wote ambao wanazidi kueneza taarifa za maandamano kwenye mitandao ya kijamii na kuwakamata, na wale ambao wanajiita mashehe wanaotoa kauli ambazo zinaonekana kwamba zinaweza zikachonganisha na kuleta vita kwa taifa, wao wameweza kuwakamata. Mnakumbuka yule shehe mwenye aliweza kusema kwamba watawakamata Wakristo wote ambao watakuwa wanaandamana kisha wawakate vichwa. Hadi wa leo nilimuona jana akizungumza, hajaweza kukamatwa, yupo huru. Alafu jeshi la polisi linataka kutuambia kwamba wanataka kulinda amani Tanzania. Amani ipi? Kama hawajaweza kukamata yule shehe mwenye alisema kwamba wataungana waweza kuwakata Watanzania watakaoandamana vichwa. Wanataka kutuambia nini? Kwa sababu wale shehe wanamtetea Samia, hawawezi wakaguzwa. Wakaendelea kusema hivi, aidha jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimekuwa vikifuatilia kwa karibu sana yanayoendelea katika mitandao ya kijamii kwenye makundi sogozi wakihamasisha wanayoyaita maandamano ya amani yasiyo na kikomo tarehe 9 Disemba mwaka 2025. Taarifa nzuri ni kwamba jeshi la polisi Tanzania limeweza kupata taarifa kwamba tutaandamana tarehe 9 Disemba mwaka 2025. Mbona basi wanataka kutuambia eti kwamba wanafuatilia kile ambacho kinaitwa maandamano ya amani? Sio eti kwamba kile ambacho kinaitwa ni maandamano ya amani. Sasa hawa jeshi la polisi wakatoa mambo 12. Wakaendelea kusema kwamba hicho wanachohamasisha na kukiita maandamano ya amani, mtu yeyote aliyewasikiliza na akaendelea kuwasikiliza, wanahamasisha kufanya mambo yafuatayo. Kwa hivyo, kwa taarifa ya jeshi la polisi, wao wamekwisha pata kwamba kuna maandamano yasiyokuwa na kikomo kuanzia tarehe 9. Habari nzuri hizo, wamekwisha pata taarifa hizo. Na wanapaswa kujua kwamba wananchi wamekataa ushindi batili wa Samia Suluhu Hassan. Sasa nambari 1 wakasema kwamba siku hiyo ya maandamano yasiyo na kikomo ya tarehe 9 Disemba mwaka 2025 wanaelekezana ambaye hajui kutumia silaha na hajui hajapitia mafunzo siku hiyo asishike silaha, wawaachie waliopata mafunzo ya matumizi ya silaha, kwa maana rahisi watu hawa wanazo silaha za kutimiza lengo ambalo wamekusudia. Wacha nikuulize, mimi ni mtangazaji wenu, sijawasikia Watanzania wakiratibu kwamba kuna wale ambao watakuja kutumia silaha. Hizi taarifa ambazo jeshi la polisi Tanzania wanatangaza eti kwamba siku ya maandamano ya amani ya kulalamikia uchaguzi batili, wanasema eti kwamba wale ambao wanaratibu maandamano wameambiana kwamba wale ambao hawajui kutumia silaha waachie wale ambao wanajua kutumia silaha. Mimi ni mtangazaji wenu, mbona sijaweza kusikia kwamba kuna mwenye ameweza kuambiana kwamba kama haujui kutumia silaha waachie wale ambao wanajua kutumia silaha? Kwa hivyo kitu ambacho Watanzania mnapaswa kujua ni hichi. Inaonekana kwamba serikali ya Samia Suluhu Hassan wameweza kuleta majambazi watakao kuja kutumia silaha, alafu waanze kubandikiza kwamba ni wananchi wameweza kutumia silaha, si ndio? Kwa sababu hii serikali inataka kutafuta kisingizio ili waweze kupiga marufuku maandamano ya amani ya vijana na wananchi wa Tanzania wazalendo. Nambari 2 wakasema kwamba kupitia mitandao na club mbalimbali za mitandaoni wanahamasisha ili kusiwe na shughuli yoyote itakayo kuwa inaendelea. Ndio. Kuna haja gani shughuli iweze kuendelea kipindi ambapo tuko na rais ambaye hakuchaguliwa na wananchi? Tuko na rais ambaye ameweza kuwaua wananchi. Tuko na rais ambaye ameweza kuhakikisha na kudhihirisha kwa ulimwengu mzima kwamba aliweza kuwaua wananchi. Shughuli gani ambazo zitaendelea kipindi ambapo serikali imeweza kuficha miili ya wananchi? Hapo nao ni ukweli, hakutakuwa na shughuli ambayo inaendelea. Shughuli ipi? Shughuli gani kipindi ambapo wameficha miili ya wananchi? Namba 3 wakasema hivi, pia wahakikishe wanaharibu na kuchoma moto minara yote ya mawasiliano ili nchi nzima ikose mawasiliano. Hapo nayo napingana na ile jeshi la polisi batili la Samia. Sijui ni Samia ama Samia. Kwa nini? Hii mitandao ya kijamii ndio wananchi watakayotumia ili kuweza kupashana taarifa. Hawa polisi wako wapi? Hawa polisi wako wapi? Je, mikoa hii inaendeleaje? Alafu hii serikali inataka kutuambia eti kwamba wananchi wanataka kuchoma minara. Hapana, hakuna atakayechoma minara. Sasa kuna hawa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM, UVCCM, umoja wa vijana wa chama cha CCM, wamekuwa wakipangana jinsi ambavyo wataharibu mambo alafu waweze kusingizia kwamba ni wananchi wameharibu, ili waweze kuambia ulimwengu, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ambazo ama ambayo yamekuwa yakipasha sauti kwamba wananchi wengi waliweza kuuawa Tanzania. Sasa hawa vijana wa UVCCM, Umoja wa Vijana wa Tanzania, yani Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, wanataka kuharibu minara ya mawasiliano ndiposa waweze kusema kwamba ni wananchi wameharibu. Nyinyi hamjui kila ambacho serikali inaweza ikafanya. Tuulize sisi wa Kenya.
Kile ambacho serikali ilikuwa inapanga Kenya ili kuweza kuharibu maandamano ya vijana wa Gen Z Kenya. Walikuwa wanapanga mambo kama haya. Sasa haya mambo ya kupanga sijui kuharibu minara ya mawasiliano, haya ni mambo ambayo serikali imepanga. Ili mradi waende wapige picha yale mambo ambayo wanasema kwamba yameweza kuharibiwa makusudi, ndiposa wachapishe kwenye mitandao waseme kwamba hawa watu ambao mnatetea eti walikuwa wanaandamana, angalia vitu ambavyo wameharibu. Kusema ukweli, hakuna kijana mwenye ameweza kuratibu eti kwamba anaenda kuchoma sijui ni minara. Hayo ni mambo ya jeshi la polisi na vijana wa umoja wa vijana wa chama cha uaji, chama cha mauaji, Chama cha Mapinduzi. Nambari 4 wakasema kwamba wanahamasishana wahakikishe bandari ya Dar es Salaam haifanyi kazi, kwani watafunga barabara zote za kuingia na kutoka bandarini. Sasa hebu jiulize, kama wananchi wataandamana kote nchini, barabara zitapitikia kwenda wapi? Tuulizane tu kweli, kama wananchi wote milioni 30 watakuwa wanaandamana, hao watu ambao wanasema sijui bandari zitakuwa zinafanya kazi, zitakuwa zinafanyia wapi kazi? Hao watakaoenda kazini watuambie kwamba wamekubaliana na matokeo ya uchaguzi, haya matokeo batili, huu uchaguzi ambao waliweza kuiba, huu uchaguzi ambao waliweza kufungia viongozi wa upinzani. Watakaoenda kazini watuambie wao wameridhika na haya matokeo, wao wameridhika na haya mauaji ambayo yalifanyika Tanzania. Ndio watakaofanya kazi kwenye hizo bandari ambazo sijui wanasema zitafungwa, watueleze hivi, wao wameridhika na mauaji ambayo yalifanyishwa ama yalifanywa na Samia, na aliweza kukiri yeye mwenyewe kwamba aliyafanya hayo. Nambari 5 akaendelea kusema kwamba hili ni jeshi la polisi, eti siku hiyo na kuendelea wanahamasishana wafunge barabara zote za kuingia na kutoka katika mipaka yote ili kuhakikisha hakuna anayetoka au kuingia nchi ya ndani au kuingia nchini. Sasa wache nikuulize, jeshi la polisi, kama kutakuwepo na maandamano ya amani, watu wamefurika barabarani, sasa barabara zitakuwa zinapitikia wapi? Kitu kingine tu ni cha kuweza kuangalia, cha kutumia bongo, sio kuweza kuwekelea vijana eti sijui watakuja kufunga mabarabara. Hiyo ama hayo mabarabara ndio wananchi watatumia kuandamana. Na maandamano hayatakuwa ya kuchoma barabara, na maandamano hayatakuwa ya kuchoma sijui ni bandari, maandamano hayatakuwa ya kuchoma sijui ni minara. Hapana, maandamano yatakuwa ya amani, ya kutaka haki iweze kufanyika, ya kutaka ICC iweze kumchukua mteja wao Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwaua wananchi watukufu wazalendo wa Tanzania. Nambari 6 wakasema kwamba wanahamasishana kama vijana wakapore mali za watu kwa sababu wanacho kisingizio kuwa wana njaa. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, hili jeshi la polisi liko na akili kweli? Wewe umeona kwenye mitandao ya kijamii vijana wakiambiana kwamba twende tupore, twende tuibe. Ili jeshi la polisi wanapaswa kutuambia ni kipi ambacho wameweza kupanga na umoja wa vijana wa chama cha mauaji cha CCM. Wanaenda kufanya nini? Wanaenda kupora maduka ya wananchi wazalendo, wanaenda kupora biashara za wananchi wazalendo, kina mama zetu Tanzania, alafu wakuje kuekelea na kuja kusingizia wananchi ambao walikuwa wanaandamana kwa amani. Alafu nambari 7 wakasema kwamba uhamasishaji huo umekwenda mbali zaidi kwa kuhamasisha siku hiyo waende pia kwenye mahospitali ili kuzuia huduma kwa wagonjwa zisitolewe, kwani wakifanya hivyo nchi itasimama. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, hawa askari hawatumii bongo. Kipindi ambapo wanasema eti kwamba Gen Z na wananchi wa Tanzania wataenda kuzuia mahospitali huduma za yani huduma za matibabu zisiendelee. Kuna mwananchi mwenye yuko na ubongo mwenye ataenda kuzuia madaktari wasitibu wagonjwa. Kuna mwananchi mwenye yuko na akili timamu ataenda kuzuia. Ni polisi ambao wako na akili punguani walikuwa wanatoa waandamanaji kwenye mahospitali wasitibiwe, ndio wanataka kufanya ujinga huo. Sasa unaona hizi taarifa ambazo zimeweza kutolewa na jeshi la polisi, ni wazi wanatueleza mambo ambayo wameweza kuyaratibu, wanaenda kufanya, alafu wasingizie wananchi. Ninawaeleza ukweli. Nambari 8 wakasema hivi, eti pia wanahamasishana kuwa watahakikisha wanawafuata popote walipo watumishi wa serikali ili wawadhuru. Kwani wacha nikuulize, kwani watumishi wa serikali ndio wameweza kufurahishwa na utawala huu wa kibatili wa Samia? Hao watumishi wa serikali ndio wanataka kwanza Samia Suluhu Hassan aende nyumbani. Ndio wanataka hata huyu mama ambaye aliweza kuua watoto wake wa Tanzania aondolewe madarakani. Mimi sijasikia penye vijana wanazungumza eti kwamba wataenda kusimamisha wafanyakazi wa serikali wasiende kazini au wawadhuru. Kitu ambacho mimi naona hapa, yani lengo la serikali ni kutaka kuchonganisha wananchi na maandamano ambayo yamepangwa, ndiposa wananchi waseme oh, au wenye wanapanga maandamano wanataka kuja kutudhuru, basi watakaoandamana wapige risasi. Sasa hii serikali inatafuta kichonganishi kitakachowaruhusu wawapige wananchi risasi. Nambari 9 wakasema kwamba wakati hayo yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, tumesikia matamko mbalimbali na wanaoyatoa wanasema wanahamasisha na wanaohamasishwa wakiandamana siku hiyo, tutawakuta wamekatana vichwa huko mitaani. Sasa hebu sikia uniambie kama hili jeshi la polisi hawajaweza kurukwa na akili, wako na akili punguani. Hebu sikia, eti wakati hayo yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii tumesikia matamko mbalimbali na wanaoyatoa wanasema wanaohamasisha na wanaohamasishwa wakiandamana siku hiyo tutawakuta wamekatana vichwa huko mitaani. Sikiliza, hili jeshi la polisi halina akili, lina akili punguani. Wale machawa wa serikali ya Samia, munisikilize, hii serikali iko na akili punguani. Kwa nini? Hao machawa wa Samia, hao ambao wanajiita mashehe walio na akili punguani, ndio walisema watawakata vichwa wa Kristo. Sasa hebu sikiliza kitu ambacho hili jeshi la polisi lenye akili punguani wanachokisema, eti kwamba Watanzania watakatana vichwa. Watu ambao walisema kwamba watawakata Watanzania wazalendo vichwa ni mashehe akili punguani ambao wameweza kulipwa kuweza kumtetea Samia. Nani ako na hoja nitafute penye niko? Mnikujie mnitafute. Nimewaita mashehe wenye akili punguani ndio wanapanga kukata waandamanaji vichwa. Alafu jeshi la polisi halijaweza kumkamata huyo akili punguani shehe mwenye alisema kwamba watawakata Wakristo vichwa. Alafu wanakuja kuwekelea vijana na wananchi wazalendo wa Tanzania eti wao ndio waliweza kuyasema hayo. Upuzi mtupu. Nambari 10 wakasema ati kwamba wapo wengine wameapa na kutamka watakaoandamana wasifike kwenye mitaa yao, kwani watashughulikia ipasavyo. Nataka niwaambie, ili jeshi la polisi linataka kuleta vita Tanzania. Kwa nini? Hawa wajinga ambao wanajiita mashehe bandia, hao ambao wamelipwa na serikali batili ya kuwaua wananchi, ndio wamekuwa wakizungumza kwamba sijui mkiandamana wapi, mkikuja wapi, tutawakata vichwa. Alafu wanakuja kusema eti kwamba wananchi ndio wamesema.
Jeshi la polisi, kama mnaniangalia, hamna akili, mko na akili punguani. Kwa sababu hakuna kenye mtanifanyia mimi. Mko na akili punguani. Mko na akili punguani. Ndio nyinyi ndio naambia jeshi la polisi mko na akili punguani. Mimi naona hili jeshi la polisi linataka kuchonganisha wananchi wa Tanzania wazalendo waweze kupigana. Eti watu wameweza kuambiana watainuania, sijui watashikiana mapanga. Umesikia wapi? Hili jeshi la polisi linachochea vita. Kama umeweza kuona, linachochea vita, linataka kuwasha moto. Nambari 11 wakasema kwamba wengine wanasema hawatakubali tena kupata hasara walioipata tarehe 9, yani tarehe 29 mwezi wa 10 na siku zilizofuata. Hivyo watahakikisha tarehe 9 na kuendelea wanalinda maisha yao, familia zao na mali zao, ili asitokee mtu wa kuwazuia kuendelea na shughuli zao. Wacha nikuulize, wananchi wazalendo watukufu wa Tanzania, wengi wao wamekuwa wakiniambia kwamba walikuwa wamefungua maduka yao, wanauzia wateja. Polisi wakaingia kwenye maduka yao wakawafiatulia risasi. Si unaona polisi ni wajinga hapa? Alafu wanataka kusema eti kwamba Watanzania wamesema kwamba watakaoandamana watapigwa, watashughulikiwa. Sasa kitu ambacho mnapaswa kujua wapenzi watazamaji ni hichi. Haya maneno ambayo wameweza kuyazungumza hapa ni yale ambayo wameweza kuyaratibu kuyafanya. Kwa hivyo mnapaswa kuelewa kwamba serikali imeweza kulipa baadhi ya vijana wakuje kuandamana, alafu wakiandamana waharibu mali, wakuje kuwasingizia wananchi wazalendo wa Tanzania eti kwamba wao ndio waliweza kufanya mambo hayo. Wacha ni waombe wa Tanzania, mtakaoona mtu yeyote mwenye anachoma mali ya mwananchi eti ni kwa sababu ya maandamano, shika huyu mtu, mtwange, shughulikia yeye, kwa sababu anaharibu mali ya mwananchi na ni kinyume na maandamano ambayo yameweza kuitwa Tanzania ya amani. Maandamano ya amani hayatakuwa ya kuguza kitu chochote cha mwananchi. Mtu yeyote atakayechoma mali ya mwananchi, atakayechoma barabara, atakayechoma minara, huyo ametumwa na serikali batili ili kufanya hivyo. Lengo lao ni kuchukua mapicha. Wanahabari tayari wamekwisha andaliwa watakaochukua picha mahala ambapo hawa wenye wamepangwa watakaowasha moto, ili waweke mitandaoni waseme kwamba hawa ndio wameweza kuwasha moto. Eti haya maandamano waliokuwa wanaita ya amani ndio yameweza kufanya hivi. Namba 12 wakasema hivi, wengine wanauliza, wanaohamasisha maandamano yasiyo na kikomo ni haki ya aina gani hiyo? Kwa sababu huwezi kujitangazia haki ambayo inavunja haki za wengine kwa kuwazuia wasiendelee na shughuli zao hasa zinazowapatia riziki ya kila siku. Kwani mtu anapotoka na akajishughulisha katika shughuli halali, ndiyo mkono unaingia kinywani. Ukinizuia kutoka, unavunja haki zangu na unataka kuniua mimi kwa njaa pamoja na familia yangu au wategemezi wangu. Sasa sikiliza, kipindi ambapo Samia Suluhu Hassan yeye aliiba uchaguzi, hakujua kwamba kuna wengine ambao walikuwa wanataka kuandaa uchaguzi wa halali. Wanakuja kutuambia hapa eti kwamba kuna watu ambao wameratibu maandamano kuweza kusimamisha shughuli. Kwani sasa hivi ndio wameweza kujua kwamba Tanzania inahitaji kufanya shughuli ndiposa tuweze kukula. Je, wale ambao hawa jeshi la polisi waliweza kuua pale ambapo wameweza kuwazika kwenye kaburi la pamoja, wao wanakula? Wao wanakula? Watueleze kama wao wanakula, kwa sababu wao ndio waliweza kuwaua. Wananchi walikuwa wanaandamana kwa amani wakitaka haki za msingi. Wananchi wanataka haki za wale ambao waliweza kuuawa. Mbona hawajaweza kuzungumzia kwamba maandamano yatakuwa ni ya kudai haki za wale ambao waliweza kuuawa? Ukiweza kusikiliza haya maneno ambayo jeshi la polisi wameweza kusema, mpenzi mtazamaji, Wanataka kuchonganisha na kugonganisha Watanzania. Lakini wananchi, simameni imara, mtake haki iweze kufanyika. Hamwezi mkatawaliwa kiudikteta. Hamwezi mkatawalwa na mtu ambaye ameweza kuiba kura, mtu ambaye ameweza kuwaua wananchi zaidi ya 10,000. Alafu anataka kutuambia nini? Hakuna bana. Eti taifa letu linahitaji uponyaji kama jitihada za viongozi wetu wa kitaifa zinavyoendelea kufanyika hivi sasa, na hatutahitaji tena vurugu. Aidha, mwezi huu wa Disemba tunaelekea kwenye maandalizi ya sherehe za mwisho wa mwaka na za mwanzo wa mwaka. Jeshi la polisi linawahamasisha wananchi kuendelea na maandalizi mazuri yanayozingatia usalama wa maisha na mali yao. Watakaosafiri wahakikishe wanaacha waangalizi au waangalizi katika makazi yao. Sasa ukiweza kuona mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo wanatuambia tu kwamba taifa linajitahidi kupona, ni nani ambaye aliweza kutia ugonjwa Tanzania? Si ni Samia? Yeye ndiye ameweza kuendeleza ukandamizaji, yeye ndiye ameweza kuendeleza upotezaji, yeye ndiye ameweza kuendeleza kitu ambacho kinaitwa udikteta. Na hayo yote yaliweza kuangaziwa na bunge la Ulaya. Hayo wameweza kuyapea, hawajaweza kuyapea sikio, lakini wanataka kuweza kugonganisha wananchi wa Tanzania. Wacha nikuulize hivi mpenzi mtazamaji, shida ya jeshi la polisi Tanzania ni ipi? Akili yao ni fupi. Huu utumbo ambao wameandika hapo sioni utakapoelekea, kwa sababu maandamano yatakuwa na maandamano yatakuwa ya amani. Lazima wajue kwamba Watanzania sio wajinga. Sijui chakula kitapotea, huduma za hospitali zitakuwa sijui nini bla bla bla. Nyinyi jeshi la polisi, huko Mdude aliko mpeleke hospitali gani? Mlimpeleka hospitali gani? Na zile damu tuliona kwa Polepole mmezipaka, kuna hospitali alipelekwa? Au leo ndio mnakumbuka kwamba wanadamu wanahitaji kwenda hospitali? Kipindi ambapo walikuwa wanazuia wanadamu, wananchi wa Tanzania wasipate matibabu, sasa hivi ndio wamekumbuka kwamba Watanzania wanahitaji matibabu. Wacha niulize jeshi la polisi, Soka mnampa chakula? Mbona John Heche alimkamata na chakula hakupewa? Sio nyie mlinyima Tundu Lissu chakula na madawa? Si mlinyima Tundu Lissu chakula na madawa? Leo huu upendo umetoka wapi? Kumbuka wananchi wanahitaji chakula na dawa. Hii leo upendo umetoka wapi? Mnakumbuka kwamba wananchi wanahitaji chakula na dawa, kipindi ambapo mlinyima Tundu Lissu chakula, akina John Heche, sijui Soka, sijui anapewa chakula au nini. Vijana mlio wakamata na kuwaachia juzi hapo Oysterbay polisi, walikuwa wanakula chapati moja kwa watu watano kwa kugawana. Walikuwa wanakaa siku tatu bila chakula. Je, hii leo ndio wanakumbuka kwamba wananchi wanahitaji chakula? Mnasema kwamba mnataka amani, sawa. Kila mtu anataka amani, ndio. Nani ameteka Polepole? Nani ameteka Humphrey Polepole? Pili, Mdude, nani alipiga wanachadema na kuwatupa maporini wakiwa wamevunjwa miguu, mbavu na mikono? Hiyo ndio ilikuwa amani? Mvua wanawaka nguo mahakamani, mkapiga wanachadema mahakamani, tukaambia msione wananchi kiasi hiki. Mnasema eti kwamba bandari itafungwa. Kwani mara ngapi? Kwani hii ni mara ya kwanza bandari inafungwa?
Kukiwa na ukarabati, je, hapo da hakuna wakati mnazuia malori kutoka bandarini? Sasa sikilizeni wahuni nyie, jeshi la polisi. Moja, kama mnataka shiriki maandamano, mnaweza jiunga nasi bila maneno mengi. Kila mwananchi amekaribishwa. Maandamano ni ukarabati wa nchi yetu ya Tanzania. Kwenye ukarabati huu hali haiwezi kuwa vile kama siku. Wagonjwa wanaotaka kwenda hospitalini watakwenda, ila hacheni kupiga risasi ambulensi. Mnasikia jeshi la polisi? Wacha kupiga ambulensi risasi, wacha kuzuia wagonjwa wasipate matibabu, alafu mnasingizia kwamba wananchi ndio wanachochea au wananchi ndio wanazuia wananchi wasipewe matibabu. Wazo lako ni lipi? Hili jeshi la polisi, haya mambo ambayo wameweza kuyatoa ni ishara kwamba kuna kitu ambacho wameweza kukipanga, alafu wanasingizia kwamba ni Watanzania ndio wamepanga kuchoma sijui ni minara, kuharibu sijui ni mali ya wananchi, kupora hapa na pale. Hawa ni vijana wa UVCCM, yaani umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, ndio wamepanga kufanya huu uhalifu, alafu waweze kuwawekea wananchi. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Waambie lazima tutaandamana.